Kufuatia tukio hilo, imenilazimu kufika katika mtaa wa Mtakuja, mamlaka ya mji mdogo Katoro, katika wilaya hii ya Geita. Lengo la kufika hapa ni kuzungumza na mtoto, na hapa napozungumza nipo katika familia ya mtoto aliyofanyiwa ukatili, na nimezungumza naye, ameelezea mengi kuhusiana na kitendo alichofanyiwa na mamake wa kambo.
Niliiba andazi 500 kwa nilichokifanya ndo mama akanichoma. Alikuwa anaingiza nandi kisu kwenye moto ndo ananichoma. Kamaliza akanifungulia. Alikuwa amenifunga kamba mikono na miguu. Alipomaliza kunichoma ndo akanifungulia. Nikaenda kulala.
Nilikuwa nimelala, ila mimi sikutegemea kwamba mama atampa adhabu ya hivyo. Aliuliza kwanza mara ya kwanza, nani aliyoiba hela? Mdogo wangu alikuwa tumekaa naye akaniambia, akasema ni mimi mama. Mama akasema kwa nini wewe unakuwa unaiba hela sana? Mdogo wangu akasema hivi, mama mimi ndo niliochukua.
Wakati kitendo cha kikatili anafanyiwa mtoto huyo, baba mzazi ambaye ni mchimbaji mdogo wa madini hakuwepo nyumbani na taarifa alizipata kupitia balozi wa mtaa.
Nikawa nimefanya mazungumzo na majirani ambao walikuwa karibu, nikaulizia, akasema ndio. Ikabidi nipange safari nikaja. Nimemkuta mwanamke yuko kituoni, yumo ndani siku 2. Basi nilichokifanya nimemwangalia mtoto, kaendelea kumpa huduma.
Chanzo cha kufichua mtoto huyo aliyefanyiwa ukatili ni majirani.
Ilikuwa muda ya saa 4. Sasa tuliposikia ile kelele, si ni usiku, tukawa tumepotezea mimi na mume wangu. Basi kesho yake asubuhi kukakucha saa 10 tukamuona yule mtoto anapita, tukamuita, umefanyaje hivi? Akasema mama alikuwa kwanza alikataa, akasema hivi, nimejibabua mwenyewe. Akasema acha uongo, huwezi ukajibabua mwenyewe kiasi hiki. Basi akawa ametuelezea.
Niliagiza sungusungu, maana jeshi la sungusungu wakafuatilia mahali pale, na kweli wakaenda wakuta yule mtoto ni kweli amechomwa mdomo na mikono yake. Basi nikatoa maelekezo, nikamwambia hebu fanyeni ushirikiano, waiteni polisi waje waangalie huyo mtoto.
Kumekuwa na wimbi kubwa la vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, hivyo jamii inapaswa kuchukua hatua stahiki na hata mtu mmoja mmoja kuhakikisha basi mtoto huyu analindwa na asiweze kufanyiwa vitendo vya kikatili, na hata atakapobainika amefanyiwa vitendo hivyo, basi hatua stahiki zichukuliwe dhidi ya wale waliohusika kwa kutoa taarifa katika mamlaka husika. Kutoka katika mkoa wa Geita, Esther Sumira, Azam News.